Tisa mstari wa 12, halafu utasoma mstari wa 16. Soma andiko usikie.
12, 19, 12.
Ndiyo.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Mwamba anakuja, macho yake ni kama mwali wa moto. Kanyaga.
juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Ndiyo, juu ya kichwa chake hana taji ya miiba, ana viremba. Mwambie jirani yako viremba.
Vilemba.
Hivi unadhani hicho kiremba kinafanana kile cha mke wako alichojifunga kile? Wewe unafikiri ni kama cha huyo binti? Wewe binti unafikiri ni kama kiremba chako hicho? Wewe kiremba kile baba ni tofauti na cha huyo mchumba wako na huyo mume wako na mke wako, ni tofauti. Mwamba ana viremba.
Amina.
Kanyaga baba.
Naye ana jina lililoandikwa
Mwamba ana jina limeandikwaje?
asilolijua mtu awaye yote.
Ndiyo.
16 anasema,
16 anasemaje jina lake?
naye ana jina limeandikwa
Limeandikwaje?
katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Aha. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Jamani, haleluya! Hilo anapokuja yeye anakuja akiwa ni Bwana wa nini?
Wa mabwana,
Mfalme wa kina nani?
Wa wafalme.
Kwa hiyo wafalme wote wa dunia siku ile ni kumenya mbio, maana mfalme ameingia.
Amina.
Bwana wa mabwana. Twetu bwana bwana tudogo tudogo tunatujifanya wenyewe ni tumwamba, sasa hivi tutakimbia mbio. Na mimi nawaambia watakimbia wakiwa uchi.
Amen.
Bado huelewi vizuri wewe. 6:14 Ufunuo. Soma andiko usikie.
6:14 kitabu kinaitwa Ufunuo.
Waambieni waendelee kumkataa Yesu wakijidhani ya kwamba wao ndio wafalme. Alafu tunakoromaga vibaya tule tu jamaa. Tunatoaga na kauli kabisa, nimesema waambieni kuanzia sasa mimi nimetaka. Yani wana kauli za mamlaka. Na wakati mwingine watu wakitaka kuingia kanisani wanawazuia. Wengine wanawachukulia sheria kali, wanawashitaki, wanawapiga viboko, wanawadhalilisha. Yaani hao siku ile, sikilizeni, walidhani ya kwamba wana full mandate, lakini nawaambia wao sio wafalme kivile. Yuko mfalme aliye juu yao, na wakiendelea kumkataa mwamba anakuja. Soma andiko hiyo.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake,
Ndio. Kikahamishwa kutoka mahali pake siku hiyo. Ndio.
na wafalme wa dunia, Wa dunia, na yeye wa dunia, wa dunia, wa dunia, Wa dunia, Na wakuu, na majemedari, na matajiri, Na wenye nguvu, na kila mtumwa, na muungwana, Na muungwana, wakajificha katika mapango ya chini ya miamba ya milima.
Atu wafalme wa nini? Na mfalme wa Marekani, na wa Tanzania, na wa Burundi, na wa Ulaya, na wa Faransa. Kanyaga baba. Na wakuu, na majemedari, Tupe habari. Tupe habari. Na nani mwingine? Ndio. Siku hiyo mwamba akiwa anashuka, watakimbia wakiwa uchi, watajificha kwenye mapango, wakiambia miamba, nyewe miamba ya jamani, miamba wewe, enyi milima, tuangukieni, tusitirini, maana hasira ya mwana kondoo inatisha, nani awezaye kusimama? Na mimi nikawa nawaambia jana, wote waliomkataa mwamba hakuna atakayesimama. Kana kwamba haitoshi, mwamba anaposhuka anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Bwana wa mabwana. Ndiposa anakuja anachukua wale watu ambao walikuwa wamewaandaa, watu waliokuwa wamempokea, watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya ufalme, ikiwa wamekufa ama ikiwa wako hai. Ndiposa Biblia inatueleza wale walioko makaburini, mwamba atasema kwa sauti kuu, ndiposa sauti yake itawainua kutoka makaburini. Hiyo ni kitabu cha Isaya sura ile ya 26 mstari ule wa 19. Biblia inatupa habari gani? Isaya sura ya 26 aya ya 19.
Biblia inaleta habari.
Isaya 26:19.
Soma andiko.
Wafu wako wataishi,
Anasema siku ile wafu wako wataishi,
maiti zangu zitafufuka,
maiti za Bwana zitafanyaje?
Zitafufuka, zitafufuka.
Jamani, zitafanyaje? Na babu yako yule, na mtoto wako yule, na mme wako yule, na mchumba wako yule, na watoto wako wale, wote watafanyaje?
Atafufuka, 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 Watafufuka.
Kanyaga baba, amkeni, Mwamba atawaamsha.
Amkeni, kaimbeni.
Jamani, haleluya! Yaani kama kuna raha, hata kama kifo kinakuja, ni kuzikwa kaburini nikiwa upande wa Kristo.
Amina.
Hiyo ndiyo habari inayolipa.
Amen. Amina.
Yesu ni maisha katika tumaini.
Amen.
Mwamba anakuja. Yaani hata kama wasiposema amina, mwamba anakuja.
Amina.
Na anapokuja anakuja kuamsha wote waliokufa watafufuliwa.
Amina.
Halafu anawaambia kauli yake, nendeni mkaimbe.
Amina.
Wote waliokufa wakiwa na huzuni, siku hiyo hakuna habari ya huzuni. Siku hiyo sikiliza, ni kwenda kuimba. Yaani bado watu waelewa wataimba tumekombolewa, tumekombolewa.
Amina.
Yaani siku hiyo mimi hata sielewi, yaani bado haijadhihirika bado. Msomaji, bado haijadhihirika.
Ndio.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sikiliza umsikie mtu wa Mungu anavyosema, bado haijadhihirika bado.
Waraka wa Yohana wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na mstari wa 3. Soma andiko.
anasema, tazameni ni pendo la namna gani
Ndio. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tunaitwa wana wa Mungu, na hivyo ndivyo, na hivyo ndivyo wana wa Mungu.
na ndivyo tulivyo, tulivyo, tulivyo.
Pungeni mikono mahali mlipo, wana wa Mungu. Hawa ndivyo walivyo. Hawa ndivyo, yani ambao wako jamaa ambao wakajapunga, sivyo kalivyo. Hayo usikashangae. Wana wa Mungu, narudia tena, pungeni mikono wana wa Mungu. Bwana wabariki, hao ni wana wa Mungu. Hivyo na ndivyo tulivyo. Kanyaga baba.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Sababu ya ulimwengu hawezi kututambua.
kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ndiyo, mstari wa 3, soma hiyo.
Mstari wa 3, na kila mwenye matumaini haya
Ndiyo. Kila mwenye matumaini haya,
katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
ndiyo, kanyaga.
Kila atendaye dhambi.
Hebu rudi mstari wa 2 bado.
Mstari wa 2, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Aha. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa
Tunajuaje?
atakapodhihirishwa
Mwamba atakapodhihirishwa
tutafanana naye.
tutafanana naye. Jamani, haleluya!
Amina,
Yaani mwamba anapodhihirishwa, hii ndio habari tunayoijua, tutafanana naye.
amina.
Bado watu hawajaelewa. Kanyaga baba.
Kwa maana tutamwona kama alivyo,
Kwa maana tutamwonaje?
kama alivyo.
Mwamba akishashuka tumemwona kama alivyo. Tukisha kumwona tumekwisha kutengenezwa na tumevikwa kufanana naye.
Amina,
Ndiposa mwamba safari inaanza. Safari inaanza, na somo la mchana wa leo ndio linalosema maisha nyumbani hatimaye. Jamani, haleluya!
amina.
Safari itaanza kwenda nyumbani, maana mwamba amekuja tayari. Tumeingia kwenye gari, gari lile sio la kawaida. Mwandishi akawa anasema gari ambalo lina magurudumu katika upande wa chini, lakini kana kwamba haitoshi, upande wake wa juu lina mabawa. Safari ikaanza kwenda mbele. Wakati ilikuwa inasafiri, gari lake lilipokuwa inasafiri, mawingu yake anasema lilikuwa linaimba, yale mabawa yanaimba mtakatifu.
Mtakatifu.
Aha. Sasa utafanyaje? Yaani hapa sasa utafanyaje?
Maana hapa tayari mabawa yanaanza kuimba, wenyewe wanakata. Sasa hawataki mabawa yaimbe. Mwamba akiwa ametangulia mbele, mabawa ya lile wingu, lile gari ambalo nasema atakuja pamoja nalo. Nikawa ninawaambia mmepanda magari, wengine wamepanda hapa kwenye mkokoteni, umepandaga tu siku ile. Kwani mara yako ya mwisho kupanda ulipanda nini? Wewe Mijojo, ulipandaga nini wewe Mijojo kama sio mkokoteni? Ukijitahidi una bodaboda. Yaani hata ndege bado wanapandaga wachache. Tanzania waliowahi kupanda ndege ni wachache mpaka leo. Siku ile usafiri wa yule mwamba hakuna ambaye amewahi kupanda. Yaani bado hujaelewa.
Amen.
Hata rais anayepanda kwenye ndege dunia hii siku ile na yeye ni mshamba. Maana usafiri ule sio wa kawaida. Mwamba atatuingiza kwenye lile wingu, watoto wa Mungu watapanda, ndiposa itaanza kupaa. Linapeleka wasafiri wakiwa wanapanda kwenda mbinguni, mabao yakiwa yanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndiposa ukashangaa malaika nao huku wakaanza kuitikia mtakatifu, na wale waliopanda kwenye lile gari wanasema wakaitikia kwa sauti, haleluya, utukufu.
Una Mungu.
Bado haujaelewa vizuri. Siku ile unajua mimi nitapaa hivi, unajua mimi nitapaa, wewe tena uniache nitapaa.
Amen.
Yaani wewe hata kama usipopaa mimi nitapaa. Namwona mtu mmoja hapa halafu ni mfupi. Siku ile sikiliza, wakati safari ikiwa inaendelea, wafupi na warefu wote safari zitafanana, maana wote watakuwa na baba, watapaa. Jamani, haleluya!
Amen.
Yaani siku ile ni kupaa. Halafu Wasabato mna kauli mbiu nini kipya?
Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Nini kipya?
Yesu anakuja.
Sasa hiyo ni ya kwenu, nyie mnaijua tu hiyo. Wengine wanasema hivi hakuna kipya, yote yamefunuliwa. Na mimi nakwambia unajua yote, ulishawahi kupaa wewe? Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, mambo ambayo sikio halijawahi kusikia, hayo ndiyo mambo aliyowaandalia wanadamu. Mungu ameandaa ambayo hujawahi kusikia wala hujawahi kuona, inawezekana hata kusoma hujawahi kusoma. Siku ile tutapaa.
Amina.
Kana kwamba itosha, anasema safari ikiwa inaendelea, watu wakiwa wanapaa, wakati ule wakiwa wanaingia kwenye malango. Sikiliza, wakiwa wanaingia kwenye malango, wanaingia kwa shangwe, maana vinubi vitakuwa vinapigwa, mziki wao utakuwa ni mtamu. Ndiposa unashangaa mwamba akiwa anashuka, yeye naye amejawa furaha. Mwamba siku ile anaimba, Sefania 3:17. Hebu sikiliza mwamba atakavyokuwa anaimba. Mwamba atakuwa anaimba 3:17, kitabu ni cha Sefania. Halafu usikie wimbo atakaokuwa anaimba, nini atakachofanya. Sefania sura ya 3 mstari wa 17.
Anasema Bwana Mungu wako
Ndio Bwana Mungu wako
yu katikati yako shujaa awezaye kuokoa,
yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
na tushangilie kwa furaha kuu.
Yeye atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakutuliza katika upendo wake, atafurahia kwa kuimba,
Kanyaga baba. Soma vizuri tena, rudia. Atafanyaje?
atafurahia kwa kuimba.
Mwamba anasema atakufurahia kwa kuimba. Jamani, haleluya!
Amina.
Nani ambaye amewahi kumwona mwamba akiwa anaimba? Nani ambaye aliwahi kumwona mwamba akiwa na furaha? Tena ana furaha kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mwamba anaimba.
Amina.
Bado hujaelewa. Malaika wakiwa wanapiga vinubi vyao, mwamba anapuliza mziki, anaimba.
Amen.
Watakatifu nao wameshaamshwa kutoka makaburini, wanaimba. Mwamba naye anaimba.
Amina. Amen.
Ndiposa nikawa nashangaa matukio yanavyokwenda. Wakati mwamba akiwa anaimba, mwamba anapiga mziki, ndiposa shangaa kingine kinachotokea, mziki unaendelea kukolezwa. Nenda pamoja nami kitabu cha Isaya sura ile ya 55 mstari wa 12, nini kitakachokuwa kikiendelea?
Anasema
Aha.
maana tu
Isaya 55:12, changamka.
Maana mtatoka kwa furaha,
Anasema tatoka kwa furaha, ndio.
mtaongozwa kwa amani.
Kanyaga baba, mbele yenu milima na vilima
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,
Jamani, vitafanyaje?
Vitatoa nyimbo.
Yaani mwamba akiwa anaimba mziki wake ni mtamu, milima na vilima vinavyo vinaanza vinaunga mziki, vinaanza kuimba. Mimi nikawa napiga mahesabu hivi, hii milima midogo midogo si ndio tulikuwa tunaimba sauti ya kwanza tumekombolewa, tumekombolewa. Yani halafu kingine unasikia sauti nyingine, vile milima vikubwa vikubwa vya kati vinaimba sauti ya tatu tumekombolewa, tumekombolewa. Halafu milima mikubwa mikubwa yanaitikia tumekombolewa. Yaani sijui atakuwa anaimba besi. Sikiliza, mwamba ataimba.
Amina.
Bado hujaelewa. Wakati milima na vilima vinaimba, mwamba akiwa anaimba, wakombolewa wanaimba, malaika wanapiga vinubi vyao. Nini kingine kitaunga msomaji haraka maliza haya?
Na miti yote ya kondeni itapiga makofi,
Na miti yote ya kondeni itafanyaje?
Itapiga makofi, Itapiga makofi.
Itafanyaje? Mimi bado sijaelewa vizuri, ndio maana waambia bado haijadhihirika bado mambo atakavyokuwa. Miti itapiga makofi. Nani alishawahi kuona miti inapiga makofi? Wewe cheza wewe nini? Sikiliza, yaani miti inapiga makofi, halafu mwamba anaimba, waliokombolewa wanaimba, milima na vilima vinaimba, halafu ndipo tunashangaa miti inapongeza kwa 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 kwa, halafu huko nyimbo inasikia tumekombolewa, hivi sijui hivi ni wimbo wa Musa na mwana kondoo utakuwaje siku ile? Wimbo wa Musa na yaani mwamba anaimba na waliokombolewa wanaimba.
mwana,
Sikiliza, siku hiyo ni kuimba.
Amina.
Mwamba anarudisha matumaini.
Amina.
Yaani wewe bado huwezi ukaelewa. Kana kwamba haitoshi, mwamba akiwa anaimba, milima na vilima vinaimba, maisha yanaendelea, safari inasonga mbele. Wakati wakiwa wanaelekea kuingia kwenye malango ya Yerusalemu, wanaelekea kuingia. Wakati shahidi mwaminifu ananiambia ya kwamba walipofika katika uwanda wa nje kwenye malango, wakakaa kwanza nje, hawajafunguliwa milango. Malaika wanaolinda malango, kila mlango wamezubaa, hawaelewi cha kufanya, wamezubaa, wanatoa macho yao, bwana muziki ni mtamu. Hawa watu wametokea wapi? Wanauliza wametoka wapi hawa? Ndiposa kwa sababu walikuwa wametekwa, wametekewa, hawaelewi cha kufanya. Yesu akatoa amri. Alipofika pale kwenye uwanda, anasema akawapanga kwenye mraba, wote wakapanga kwenye mraba, alafu Yesu akasimama katikati yao. Yesu anasema alikuwa ni mrefu, akiwapita kuanzia umri wa mabega kwenda juu. Halafu kila mmoja, wengine wote siku hiyo ni revo, wamelingana wote.
Amina.
Kwa siku hiyo hakuna cha mrefu wala mfupi, wote levo.
Amina.
Hakuna siku hiyo cha mnene wala mwembamba. Wewe endelea kujivunia tu, hakuna cha mwenye makalio manene kama ya tembo, siku hiyo wote levo. Wengine wanawatania kama moja, wewe sikia, mwambie jirani yako siku hiyo levo. Akaya mwamba atasimama katikati.
Amina.
Akiwa amesimama katikati, anasema akaangalia. Alipoangalia akatamka maneno yafuatayo, akasema hivi: natazama, haya ndiyo masumbufu ya moyo wangu, nami nimeyaona, nimeridhika.
Amina.
Jamani, haleluya! Mwamba atakapokuona siku hiyo kwenye hayo malango ataridhika.
Amina.
Bado hujaelewa. Mimi atakaponiona nimesimama tena hivi Mijoji ulikuwepo? Tena wewe ndio ulikuwa unasema habari zangu. Na wale Barnaba siku hizo atakuwa wapi? Yaani bado mchungaji Ananias siku hiyo atakuwa wapi? Ndio alikuwa anapita kwenye mito, anavuka mito, baba wa watu huyu. Yaani siku hiyo mwamba akimwona anasema, wewe ulikuwa masumbufu ya moyo wangu, nami nimekuona, nimeridhika.
Amina.
Mwamba ataridhika.
Amina.
Jamani, haleluya!
Amen.
Ndipo baada ya kuwa amewaangalia, amejihakikishia na ameridhika, ndipo atatoa amri. Sikiliza amri yake anayoitoa. Nenda pamoja nami kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 2. Mwamba anatoa amri, mwamba anatoa amri, mwamba Yesu anatoa amri. Yesu Soma andiko.
Anasema, wekeni wazi malango yake.
Anasemaje? Yesu atawaambia wale malaika, mmetosha kushangaa, sasa wekeni wazi malango.
Amen.
Halafu nini kitokee?
Taifa lenye haki
Taifa lenye haki liingie. Jamani, haleluya! Lishikalo kweli hilo linaruhusiwa kuingia.
liingie. Amen.
Taifa lenye haki, watu wataanza kuingia kwenye malango. Kuna upande wa kusini, upande wa kaskazini, mashariki na magharibi, kila mahali milango minne.
Amen.
Hivi wewe utaingia mlango gani? Hivi ni wapi utapendezwa kwenda mlango wa magharibi au kaskazini? Wapi nitaingia? Wapi nitakwenda mimi? Maisha nyumbani, hatimaye tutaingia nyumbani. Jamani, haleluya!
Amina.
Vilio na maombolezo. Sasa tukishaingia nyumbani, ameshafungua malango, tunaanza kupita, malaika wanashangaa. Siku hiyo hata Baraka Obama naye ni mshamba, maana bahari yake ni ya vioo, yaani unashangaa barabara zake ni dhahabu, yaani mandhari yake sio ya kawaida. Ndiposa tutakapoingia katika ule mji, tumeingia kwenye malango, tumekaa ndani ya mji wa Yerusalemu ambao Yesu ameuandaa kwa ajili yako na yangu. Ndiposa sikiliza, nini kitaendelea tukiwa nyumbani? Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 21, mstari ule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Naenda kufunga mkutano mimi, namaliza.
Anasema, Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Soma andiko. Mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kanyaga baba, hakuna bahari tena.
wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kuwekwa kupambwa.
Hey, tupe habari. Kanyaga baba, ndio, kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa tayari kwa ajili ya kuolewa, mume wake yupo. Sasa bibi harusi kamepambwa. Kama mlishawahi kuona bibi harusi, si mnaonaga wanavyopambagwa?
Amen.
Wewe siku ile ulivyokuwa umepambwa, si unaona?
Amina.
Na wewe si utakavyopambwa wewe pale, wewe utakavyopambwa, si unaona? Sasa wewe bahati yako mbaya, wewe ambaye hukuwahi kupambwa, maana ulikimbia, ulikurupuka. Subiri kupambwa. Wewe mgeukie huyo bibi harusi mtarajio, mwambie subiri kupambwa.
Amina.
Wewe unakimbia wapi? Subiri mapambo. Agaya, hawasemi amina, hata hawataki. Mwambie subiri mapambo wewe. Agaya, unakimbia kimbia, unakimbia kwenda wapi? Mwamba anasema mji umepambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mume wake. Sasa bahati mbaya duniani, ndugu yangu, hata mapambo yenyewe nayo hayaeleweki siku zingine. Utamkuta bibi harusi amepambwa, ukimwangalia kwenye mdomo, mdomo umekuwa mwekundu, yaani kama vile karamba kwenye damu ya kunguni. Huyo ni bibi harusi. Ukimwangalia usoni unasema kinyago sio kinyago. Yaani ukimwangalia kwenye masikio na pua, yaani pua yenyewe imeshafanywa kama filimbi ya mkoloni, haijielewi. Sikiliza, yaani mapambo yote yamekuwa ya ovyo, lakini sikiliza, mchi ule ulivyopambwa sio umepambwa kawaida. Akaya, soma andiko usikie.
Aya ya 3.
Ndio.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Sauti kutoka kwenye kiti cha enzi sasa inasema,
tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
tazama maskani ya Mungu ni pamoja na akina nani wewe?
Wanadamu,
Jamani, pamoja na akina nani? Na watu wa Ulaya, na Watanzania, na Wasukuma, na Wahaya, na Wajita.
wanadamu, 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 wanadamu
Wote anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu wangapi?
wote.
Kanyaga baba.
Naye atafanya Yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wake,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya!
Amina.
Hiyo siku ndo watajua Mungu kweli anaitwa Imanueli, ni Mungu pamoja na watu wake, yuko katikati yao. Mungu ametimiza ajenda yake aliyoitengeneza tangu mwanzo. Kwanza ukombozi, aliitwa Imanueli.
Amen.
Katika mji mpya yeye atadhihirisha ni Mungu pamoja na wanadamu.
Amina.
Mchana wa leo, sikiliza habari ndani ya mji. Tukiwa nyumbani, maisha nyumbani itakuwaje? Soma andiko.
Anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Yeye atafuta kila nini?
Kila chozi.
Na mimi nakwambia hakuna chozi ambalo nimelia, ambalo umelia, ambalo tumelia, ambalo Mungu hakuwahi kuliona. Chozi yote aliyodondoka kwa ajili ya uchungu wa dhambi, kwa ajili ya uchungu wa kuumia na kuumizwa, mbingu zilishayaona. Mwamba atafuta. Soma andiko.
Wala mauti haitakuwepo tena.
Adui mwingine sikiliza, ambaye atakuwepo, mauti, yani kifo haitakuwepo.
Amina.
Yani hata kama msiposema amina, na mimi namwambia mauti, hata kama hamtashangilia amina, ninamwambia wewe kifo uliyeua baba, ukaua mama, ukaua marais, wenye vyeo, wabunge na wengine, kila mtu kwa aina yake, lakini unaitwa kifo. Mungu ana ajenda, siku moja hautakuwepo.
Amina.
Akaya. Wewe unafikiri endelea kutesa, muda wako upo. Sikiliza, nawaambia ukweli. Mungu ameahidi siku moja kifo atakikomesha.
Amina.
Jumbe maalum kwa ajili yako, muamini Yesu.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amina.
Maliza msomaji.
Wala maombolezo,
Maombolezo siku hiyo hakuna, kilio nacho hakuna,
wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
maumivu hayatakuwepo.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mambo ya ngapi?
Ya kwanza.
Kumbe kifo ni mambo ya ngapi?
Ya kwanza.
Maumivu ni mambo ya ngapi?
Ya kwanza.
Dhambi ni mambo ya ngapi?
Ya kwanza.
Yote yamekwisha kufanyaje?
Kupita.
Haleluya.
Amin.
Punga mkono kama unabarikiwa na kuelewa. Bwana akubariki mchana wa leo. Mwamba anakuja.
Amina.
Sikiliza wewe mauti, mauti hatakuwepo.
Amina.
Dhambi ambayo inatutesa, inatesa maisha yangu, ninakwambia dhambi, sikiliza, hutakuwepo.
Amina.
Mwamba anakuja. Yaani bado hata kama usiposema amina, huyo dhambi anayefanyaga mume wako akasirika akupige makofi, baba mwambie hautakuwepo. Yaani bado hujaelewa vizuri. Yaani hiyo dhambi ya uongo, uzinzi, kiburi, majivuno ambaye anakufanya uishi kwenye maisha ya umasikini na taabu za dunia, mwambie baba hutakuwepo. Mwamba anakuja. Yaani hata kama msiposema amina, anakuja.
Amen.
Na mwamba atatupeleka nyumbani. Na maisha katika nyumbani, sikilizeni, nyumbani hatimaye hakuna kulia, hakuna maombolezo, hakuna kufa, ni maisha milele.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Maana tangu alipokuja mwana wa Adamu alisema wote watakaomwamini watapewa uzima milele.
Amina.
Ninayaona maisha ya milele mbele yangu. Jamani, haleluya!
Amina.
Yaani ninayaona mwamba anakuja.
Amina.
Wakati katikati ya dhuluma, katikati ya changamoto za maisha, yuko mwamba anayekuja kuleta tumaini kwenye maisha. Sikiliza, bado hujaelewa vizuri. Wakati katikati ya dhuluma, dunia inaendelea kunyanyasa watu, dunia inaendelea kutufanya tulie na magonjwa. Mwaka ule watu wamelia na korona, na watu walijifunza usafi siku zile. Hata wakina mama, wakina baba, watoto, kila mmoja alikuwa afundishwi kunawa, walikuwa wananawa.
Alafu huruhusi kuvuka mipaka. Na mwaka ule nakumbuka tulipata tabu sana, maana ndio ulikuwa ni mwaka ambao tunajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha sita, tukarudishwa nyumbani. Nini kimetokea? Korona, magonjwa, gonjwa linatikisa dunia, linaua wazungu, linaua wenye vyeo, linaua wa kawaida, linaua raia, linaua watoto, liliua vijana wa kike na wa kiume, walipotea. Sikiliza, katika mbingu mpya, maisha nyumbani hakuna korona.
Amina.
Mwamba anakuja.
Amina.
Yaani sikiliza, katika maisha kule nyumbani hatutasikia habari za barakoa. Hakuna barakoa. Bado wewe hujaelewa vizuri wewe. Na utapanda kwenye ndege la Yesu. Yaani unapanda kwenye ndege ya Yesu siku hiyo hakuna habari za kukata tiketi. Oya, makonda wote tuheshimiane siku ile. Mkae pembeni. Makonda wote mikono juu. Mko wapi? Na mabodaboda siku hiyo hatutawahitaji. Mwamba ameleta usafiri, tutapaa.
Amina.
Bado hujaelewa baba. Nyumbani hatimaye.
Amen.
Ukiwa nyumbani ni kula matunda, kula chakula cha uzima, maisha yatakuwa shwari. Mchana wa leo mwamba anakuja. Maisha katika tumaini, nyumbani hatimaye.
Amen.
Hapa duniani inawezekana umekata tamaa, inawezekana ni kwa tunayokutana nayo yanatuumiza mioyo, inawezekana mpaka sasa unawaza hata hujui la kufanya rafiki. Hata wewe hukuomba uzaliwe, lakini umejikuta upo. Hata wewe yale majamaa, yale madude yanayokusumbua hukuyaomba yaje, lakini umeyakutana nayo tu njiani, yapo. Hata hayajaenda kwa mwingine, yamekuja kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, hey, saa inakuja hayatakuwepo. Mwamba anakuja. Yaani bado hujaelewa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kusumbua, yanatikisa moyo wako, yanaleta maumivu. Sikiliza, moyoni mwako jawe na tumaini, mwamba anakuja.
Amina.
Yaani kana kwamba haitoshi, tumaini linarudi tena.
Amen.
Sikilizeni, nimejifunza kumwachia Mungu. Yaani unapopambana kwa nguvu zako ukaona haiwezekani, imeshashindikana tu, mwachie Yesu, atafanya.
Amina.
Sasa anajua cha kufanya.
Amen.
Na saa sio muda mrefu, mwamba anakuja.
Amina.
Mchana wa leo nao wito wa pekee kwa ajili yako. Mbingu zinaita kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sikiliza mchana wa leo, wewe kama ukimwamini Yesu umekata tiketi ya kwenda katika uzima wa milele.
Amen.
Kama ukimwamini Yesu umepata tiketi ya kukimbia tabu na maisha ya dunia yanayoumiza.
Amina.
Kama ukimwamini Yesu, maana yake ni hivi, unakimbia dhuluma za dunia.
Amina.
Muda sio mrefu hazitakuwepo.
Amina.
Mchana wa leo naona watu ambao wanasema, Bwana, ninaomba nishikilia kwa mkono wako ulio hodari. Yale yanayopambana mimi sasa yanaonekana kuwa yananizidi uwezo, lakini kwa neema yako na kwa uwezo wako nishike kwa mkono wako mpaka unaporudi unikute, nami unapokuja niende nyumbani pamoja na wewe. Kwa kweli nimechoka, nimechoka. Ninaomba Yesu uje haraka unikumbuke. Watu ambao wanasema Yesu nikumbuke unaporudi, simama pamoja nami. Simameni jioni ya leo, simameni mchana wa leo, namwambia Yesu nikumbuke. Yaani haiwezekani niishi kwa tabu hivi duniani na mbinguni nisiende. Yaani lazima zipigwe. Jamani, haleluya! Yaani ukweli ni kwamba lazima zipigwe. Dhoruba zote na vikwazo vyote vitakavyotuzuia kwenda mbinguni, sikilizeni, lazima zipigwe. Yesu anaita mashujaa watakaosimama kupinga uovu wa Ibilisi. Mchana wa leo, ikiwa ni ombi lako, namwambia Yesu, naomba unishikilie tu, Simama pamoja nami, simameni, tembeni tena, tembeni haraka mje. Namwambia Yesu, naomba nijalie unapokuja nami naomba unikumbuke katika ufalme wa milele. Pigeni hatua, njoni tuombe jioni ya leo, mchana wa leo. Njoni, uko pale, tembea uje. Tembea uje. Hata kama uko pale nyumbani, inawezekana hii ndio hotuba ya mwisho, atapata hotuba nyingine tena. Hivi ndivyo tunavyofunga mkutano. Mwamba anakuja. Na Yesu ametuita ya kwamba tumpokee ili mwisho tupate uzima wa milele. Kwa nini tusimpokee mwamba mchana wa leo? Tembea mahali popote ulipo. Bwana akubariki unapokuja. Bwana akubariki jana unapokuja. Wakati waimbaji wakiwa wanaenda kuimba wimbo wa mkutano, wakati wakiwa wanaimba, endelea kutembea uje. Tembeeni mje jioni ya leo na mchana wa leo. Bwana wabariki. Karibuni waimbaji. Nawahi kusikia kisa cha Yesu. Waimbaji wakiwa wanaimba, tutakuwa tunaimba. Tembea uje, nahitaji kwenda kuomba maana mwamba anakuja.
Umewahi kusikia kisa cha Yesu aliyeshinda mauti na dhambi zote?
Umewahi kusikia
Umewahi
kisa cha Yesu?
kisa cha Yesu?
Ikiwa umewahi kusikia, endelea kutembea uje. Tembea uje mchana wa leo. Mwamba aliyeshinda mauti pamoja na dhambi zote, huyo ndiye amebaki kuwa tumaini la leo, tumaini la kesho. Bwana akubariki dada, Bwana akubariki. Mungu akubariki sana. Ikiwa simama tu hapa dada, simama hapa. Ikiwa kuna mtu ambaye yuko hapa anampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, tembea. Na hata wale waliokuwa wamerudi nyuma, tembeeni mje, njoni, njoni. Mwamba anakuja. Yesu Mwokozi. Wakati wakiwa wanaenda kuimba beti la pili, ninaomba nitoe wito wa pekee. Inawezekana katikati ya kusanyiko hili kuna mtu ambaye anasema, nimesikia habari za Yesu anayekuja haraka, nami nilikuwa bado sijampa maisha na nilikuwa sijamwamini bado, na sasa nahitaji niyatoe maisha yangu kwake ili ajapo anikumbuke nami katika ufalme wake. Na mtu huyo yuko hapa, inua mkono wako mahali popote ulipo, nami nitakuombea. Inua tu mkono wako rafiki, nyosha mkono wako rafiki, maana maisha ni yako. Inua mkono wako. Wakati wakiwa wanaimba beti la pili, pokee Yesu maana anakuja haraka. Lakini pia inawezekana kuna mtu ambaye alikuwa amerudi nyuma, ameiacha imani, ametanga mbali, lakini amesikia habari za mwamba anayekuja haraka, naye yuko hapa mchana wa leo. Ninatoa wito kwa ajili yako. Nyosha mkono wako na ikiwezekana piga tu hatua. Njoni, njoni. Kama uko hapa piga hatua uje. Mwamba atakupokea. Bado usajili unaendelea, hatakusajili tena kwenye kitabu chake cha uzima. Kuanguka sio kufa. Inuka shujaa, mwamba anakuja. Yeye ni tumaini la leo na kesho. Ukiwa uko hapo, piga tu hatua. Kuna watu wanaona aibu, piga hatua, maisha ni yako. Bwana akubariki unapopiga hatua. Piga hatua rafiki. Huyo ndiye tumaini la leo. Bwana atukuzwe kutangaza tumaini la milele. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Yesu. Bwana akubariki dada unapokuja, yani wakati wakiwa wanamaliza, wewe endelea tu kuja, wewe njoo. Mungu akubariki. Maana maisha ni yako kijana. Mungu akubariki. Karibuni. Bwana awabariki. Tunaenda kuomba. Bwana akubariki. Yesu, kuna mtu mmoja amesalia, yupo. Bwana akubariki. Njoo. Yesu.
Yesu bado ni tumaini la leo na kesho. Ukimkosa Yesu umekosa tumaini la maisha. Bwana akubariki mama unapokuja. Bado Yesu ni tumaini la leo. Wewe dada, piga hatua uje. Mama, piga hatua uje. Ukimkosa Yesu leo umekosa tumaini la maisha. Piga hatua uje mama. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Huyo ndiye tumaini. Njoni, pigeni hatua mje, piga hatua uje, njoni. Dada, Mungu akubariki unapokuja. Bwana akubariki. Piga hatua, yani hata kama ulikuwa umeanguka, kuanguka sio kufa. Bwana akubariki mchana wa leo. Na mtu mmoja bado amesalia, mbingu zinamngoja. Yesu ameandaa makao kwa ajili yako. Piga hatua uje. Inawezekana uko kule nyuma, uko kule nyumbani, uko pale kwenye hoteli, uko pale. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Bwana akupe neema. Tafadhali usikose nafasi hii, maana mbingu zimeiandaa kwa ajili yako, ajili yangu na yako. Mungu ametupa nafasi leo tu, hatujui kesho kama tutaamka. Tafadhali piga hatua, kungali ni mchana. Kuna mama mmoja bado amesalia. Mbingu sasa, kuna mtu mmoja yuko hapa, dada mmoja bado yuko amesalia. Piga hatua haraka, piga hatua uje. Wewe njoo tu, njoo. Usimwangalie, piga hatua tu uje, njoo. Kuna dada mmoja yuko hapa amesalia. Piga hatua uje. Piga hatua rafiki, piga hatua njoo. Na kuna kaka mmoja yuko pale, njoo. Wewe baba, piga hatua uje, njoo tu, njoo. Mungu akubariki unapokuja, njoo. Mbingu zinatoa wito wa mara wa namna ya pekee. Huenda huu ndio wito wako wa mwisho. Ukimkosa Yesu umekosa tumaini. Piga hatua uje, wewe njoo tu, njoo. Bado rehema, dakika moja, dakika moja tunahitaji kuomba. Dakika moja imesalia kwa ajili yako. Mbingu bado zinaongeza dakika kwa ajili yako. Hatujui kama utatoka hapa, bado maisha yataendelea. Piga hatua rafiki, uje. Mbingu zinakuita. Yesu ndiye tumaini la maisha. Usipojitoa hapa rafiki, unakosa tumaini la maisha. Yaani kumkosa Yesu ni kukosa tumaini la maisha. Mchana wa leo piga hatua. Kama uko hapo, uko kule nyumbani, uko kule, Bwana kubariki mzee, Bwana wabariki vijana. Pigeni hatua mje, njoni tuombe pamoja. Pigeni hatua, Bwana awabariki. Pigeni hatua mje jioni hii tunapokwenda kuomba, tunaelekea kwenda kuomba. Tunahitaji tuombe. Huu wito inawezekana usiusikie. Na leo ndio mwisho wa mkutano huu. Hatutakuwa na mkutano huu tena hapa kwa sasa. Hapo enda kutoa wito wa pekee sana. Kuna mtu mmoja yuko hapa ambaye bado ana mashaka moyoni, anasema niende kweli? Je, baba atanionaje? Je, vipi kuhusu mume wangu? Vipi kuhusu ndugu zangu? Vipi kuhusu marafiki zangu? Inawezekana huyu naye yuko hapa ana maswali moyoni. Wewe dada, sikiliza, Yesu anakuja. Kila mtu atasimama kwa zamu yake. Yesu ana ajenda na maisha yako. Wewe kaka, Yesu ana ajenda na maisha yako. Inawezekana kwa kuwa duniani tunasafiri, lini mimi nitakata kamba? Lini nitakufa? Hata hivyo mimi sijui. Je, ni kwenye ajali au ni kwenye magonjwa? Ni nini kitatokea kuondoa uhai wangu? Je, nitakuwa nimempokea Kristo au nitakuwa bado? Upande gani nitakufa? Ni upande wa Yesu ama nitakufa katika ulevi wangu na zinaa? Sikiliza, Yesu ametoa nafasi leo. Tafadhali tumia wakati huu kumpa Yesu maisha yako. Kwa mtu mmoja ambao tunaimba beti chorus ya mwisho mara ya mwisho, yani kwa mara moja, Yesu Mwokozi, tunarudia mara tatu tunamaliza. Upige hatua uje hapa. Njoo, Yesu anakuita. Yuko hapa. Uko kule. Piga hatua haraka. Tunahitaji kwenda kuomba. Tunahitaji kuomba. Yaani hapo ndio tunafunga mkutano. Hatutakuwa na huu tena mkutano. Piga hatua, Bwana anakuita. Uko pale, piga hatua rafiki. Bwana akupe neema.
Shinda hofu moyoni mwako. Yesu ni tumaini. Unahofia ya kwamba wewe ni mlevi sana, Yesu anajua namna ya kudili na wale walioharibiwa na ulevi. Piga hatua, njoo. Je, unahofia kwa ajili ya maisha yako mabaya? Maisha katika historia, historia yako inakutisha. Yesu anajua kushughulika na historia za maisha ya watu. Piga hatua uje. Piga hatua uje mchana wa leo. Hatutakuwa na nafasi nyingine tena kusikia habari njema, wala mikutano hii haitaendelea leo. Ukikosa tumaini hivi sasa, ukimkosa Yesu mchana huu, umepoteza tumaini la maisha. Huyo ndiye tumaini. Mama, piga hatua haraka. Kuna mtu mmoja yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Piga hatua rafiki. Wewe piga tu hatua na usiogope, piga hatua na kutia moyo. Mama, Mungu akubariki, Bwana akubariki. Yuko hapa, huenda mbingu ndio zilimngojea huyu. Bwana akubariki sana. Yuko mwingine amesalia, piga hatua haraka, njoo. Dada njoo, Bwana akubariki. Lini maisha yako yatakoma? Piga hatua rafiki. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Sisi ndio tunamaliza mkutano. Na ubatizo utafanyika sio muda mrefu. Bado tu hujapiga hatua, piga hatua haraka, njoo. Tunahitaji kuomba. Mchana huu wa leo ninawiwa kusema maneno yafuatayo. Mimi pamoja na wewe tuliosikia habari za kurudi kwa Kristo mara ya pili, ndio ambao mbingu zimeandaliwa kwa ajili yetu, ndio ambao mbingu zinatutegemea kurithi uzima wa milele. Ni nini kinatupasa kufanya? Imetupasa kupambana kwa kumshikilia Kristo, tukiomba neema na rehema kutoka kwa Bwana. Kwa neema yake tu atusaidie kushinda. Wewe uliyekuwa umerudi nyuma na wewe unayejidhania kwamba umesimama, ndio ya kwamba rafiki yetu na misimamo, misimamo yetu haitatusaidia lolote kama Kristo hayuko pamoja nasi. Ombi letu mchana wa leo, kila mmoja tukaombe Yesu atushikilie maisha yetu mpaka atakapokuja. Tunahitaji twende tukaombe. Nimwalike mchungaji Ananias Paulo, mchungaji wa mtaa, atatuombea. Mimi nitaanza, nitaomba kwa ajili ya kundi hili. Pastor utaomba kwa ajili ya watu waliojitoa, lakini pia na watu wote ambao walikuwa wakisikia mikutano kwa muda wa majuma mawili. Lini tutakutana? Inawezekana sio leo, mpaka katika asubuhi njema. Endelea kushikilia kile ulichojifunza na kile ulichokipata, kiokoe maisha yako. Fumba macho yako tuombe. Wakati huo utakuwa ukiinua mkono, inua mkono wako juu, tutakuwa tunaomba. Fumba macho yako tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliye pamoja nasi hata sasa, wewe uliyetukomboa kwa gharama ya damu ili dhambi zetu na uovu wetu uondolewe. Baba, watoto wako tunakusifu na jina lako litukuzwe mchana wa leo. Asante kwa ajili ya sauti yako tamu, maana umenena nasi tena mchana huu ya kwamba umekwenda kutuandalia mahali, ili mimi mhubiri pamoja na wale waliokuwa wakisikiliza pamoja na wengine wote watakaojitoa maisha yao kwako, unaporudi tuweze kurithi uzima wa milele. Baba, tunatamani kusudi lako lisiharibiwe kwa kundi hili lote ambao tumesimama hapa. Ninaomba ukatujalie kwa neema yako kushinda uovu. Najua kila mmoja anapambana kushinda dhambi, lakini vile vile umekwisha kujua kwa nguvu zetu, akili zetu na mawazo yetu tumekwisha kushindwa kuishinda dhambi ya zinaa, kushinda dhambi ya uongo, kushinda uchawi.
Lakini sasa Baba, tumeinua mikono yetu kwako, tunajisalimisha kwako, tunaomba ombi hili ya kwamba kwa neema yako kila mmoja aliyesimama hapa tujalie kwa neema hiyo kushinda uovu, na unapokuja Bwana utukumbuke katika ufalme wako. Zikiweko dhambi zozote, ukiwepo uovu wowote, zikiwepo hila zozote, ikiwepo hata kama ni hatia zimekaa ndani yetu, Bwana tunaomba kwa damu yako zikaondolewe na ukatusafishe kusanyiko hili lote kwa jina lako. Damu yako inenayo mema inatosha kututakasa na kutufanya watakatifu. Mchana wa leo mtumwa wako anapoenda kuomba, unganisha maombi haya kawe kitu kimoja. Lakini wakiwepo wagonjwa katikati ya kusanyiko, wakapone kwa jina la Yesu. Wakiwepo wenye shida zao za kiuchumi, Baba ukawabariki katika uchumi wao. Wale wanaoonewa na nguvu za giza, Baba wakafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini vile vile Bwana, wakiwepo watu ambao wana changamoto za familia, ziwe ni ndoa, Baba wewe ni mfalme wa amani, karudisha amani katika maisha ya watoto wako. Endelea kusikia maombi yetu mchana wa leo, ukajibu na ukatende sawasawa na mapenzi yako. Mtumishi wako anapoomba, endelea kusikia kwa jina la Yesu. Amen.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kusikia maombi yetu.
Haleluya.
Asante kwa mpango wako wa ukombozi juu ya umati wa watu hao.
Amen.
Kwa majuma mawili Yesu umejitukuza katika viwanja hivi.
Amen.
Watoto wako wamesikia ujumbe, mioyo yao imeraruliwa. Kwa neema yako na kwa msaada wako kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, kamuokoe kila aliyesikia ujumbe huu. Kwa sauti yako ya upole na unyenyekevu, kanong'one na yule baba, kanene na yule mama, kanene na yule mtoto. Ili Yesu, kabla ile sikukuu utakapokuja na mwaliko mkubwa wa malaika, na kabla rehema yako haijafungwa hapa duniani, Yesu, kila mwanamijojo akawa ameyakabidhi maisha yake kwako.
Amen.
Na kila anayesikia sauti hii, ikiwa bado moyoni mwake kuna pambano kubwa linaloendelea, anatamani kuyatoa maisha yake kwako, lakini shetani hajampa nafasi hiyo.
Amen.
Moyoni liko pambano, Yesu ingia kati.
Amen.
Kamwokoe kila aliye katika pambano hilo.
Haleluya.
Kampatie ushindi wa kuyatoa maisha yake. Ondoa uoga, ondoa hofu, ondoa hiyo aibu itakayompelekea kuangamia.
Amen.
Yesu mpatie ujasiri, ujasiri ule ulioenda nao katika msalaba kwa kumfia. Ujasiri huo Yesu katupatie, kampatie kila mmoja wetu kusonga mbele na kuyakabidhi maisha yake kwa ajili ya wokovu wake. Asante kwa mashujaa saba ambao wameyatoa maisha yao mchana kweupe.
Haleluya.
Hawajaogopa, wamepiga hatua mbele, wanatamani kukulaki Yesu mawinguni ujapo.
Haleluya.
Wako tayari kwa ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Tangu sasa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kila mwabudu aliye kati yetu, Baba yetu wa mbinguni katubatize sote ubatizo wa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Asante kwa uponyaji wa wagonjwa ambao tuko nao hapa. Wengine ni magonjwa ya nguvu za giza, wengine ni magonjwa ya kawaida, lakini Baba yetu wa mbinguni, wengine ni migogoro ya kifamilia. Kwa kila changamoto ya kila mtu, Yesu kaingilie kati kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Amani yako ikadumu ndani ya kila mmoja wetu. Asante kwa amani na upendo wako juu ya maisha yetu. Endelea kutamalaki katika viwanja hivi kwa utukufu wa jina lako. Ndivyo tunaomba Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.